Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Bwana, tukitaja moja kati ya sanaa ambazo zimekuwa zinafanya vizuri sana kwa sasa is worldwide, wasanii, watu maarufu mbalimbali, hata watu wa karibu, watu wa kawaida wamekuwa wakizitumia, ni sanaa ya uchoraji tattoo. Leo niko na moja kati ya tattoo artist ambao wamechora mastaa wengi sana, lakini pia wamefanya vitu vikubwa sana. Anaitwa Testa Tattoo. Kuna mengi kutoka kwake kutoka kuyafahamu leo hii kupitia exclusive interview ya Rick Media. Mimi naitwa Ricky, behind the camera naitwa Mansur. Mzee wangu fresh, mambo vipi?
E bwana, inakuaje? Kama kawa mzee, nipo good sana.
Upo good wewe? Testa Tattoo.
Ya fundi ngozi TZ, fundi ngozi.
Why fundi ngozi? Okay. Testa, why Testa? Maana ilikuwa nini mpaka kama na jina la Testa?
Testa mimi walinipa watu wa mtaani. Nafikiri kutokana na kazi tu hivi, kujuana na watu na vitu kama hivi.
Okay.
Testa maana yake ni mtu anayepima. Unajua upimaji, kuna upimaji wa vitu vingi. Sasa mimi napima ngozi mzee. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, una experience ya kuchora tattoo kwa muda gani kwa sasa?
Nafikiri sasa hivi ni zaidi ya miaka 15.
Miaka 15 unachora tattoo.
Yeah. Yeah, kwenye game niko zaidi ya miaka 15.
Okay.
Yeah.
It means kwamba umeanza kuchora tattoo ukiwa shule, maana ukiangalia au ndio mwili kidogo na udongo mzuri.
Mwili tu, lakini umri umeenda kidogo.
Okay.
Yeah, na miaka 15 na zaidi nafikiri.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hivi ukitaka kuwa mchora tattoo lazima uwe na kipaji cha kuchora kwanza, ukiachilia mbali kuchora tattoo?
Yeah, tattoo bila kujua kuchora ni uongo. Tattoo lazima ujue kuchora, lazima uwe na kipaji cha kuchora ndo unaweza kuchora. Kwa sababu skin ni tofauti na ubao na karatasi. Kwa hiyo tattoo kidogo inakuwa ngumu kwa sababu tuna deal na ngozi. Ndio maana unakuta ni gharama sana kuliko art nyingi duniani.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa experience yako mpaka sasa, umeshafanya kazi na watu maarufu wa aina gani au wakina nani kwa hapa Bongo Bongo tu kwanza?
Nimeshafanya kazi nyingi na watu wengi sana maarufu. Wengi. Wengi sana. Kiasi kwamba
Hata watatu tu.
wako kuna Wema Sepetu, kuna S2Kize, Aba Process, wako wengi, yani wengi, wengi, wengi.
Okay.
Yeah, list ni kubwa kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Hivi katika experience yako ya kuchora tattoo, ulishawahi kukosea kuchora tattoo na nini huwa unafanya ukikosea kuchora tattoo? Kwa sababu ni ngozi sio karatasi kwamba utafuta.
Yeah, makosa yapo, hamna kazi isiyokuwa na makosa. Sana sana nilipata makosa kipindi naanza, kipindi cha miaka ya nyuma huko 2003, 2004 huko. Ndo kidogo nilipata shida sehemu mbili tatu, lakini ni katika njia za kujifunza. Baada ya hapo, baada ya kuwa na uwezo, sijawahi kukosea tena mpaka leo.
Okay.
Sio rahisi yani kukosea tena.
Okay.
Yeah.
Sawa. Katika experience yako kuchora tattoo, akija mteja anataka kuchora tattoo na hajawahi kuchora tattoo, ni vitu gani ambavyo utamwambia azingatie kabla ya kuamua kuchora tattoo ya aina fulani?
Kitu cha kwanza, mimi ni artist wa tofauti sana. Huwa sifanyi kazi tu na mtu. Unajua nafanya kazi na mtu anayeelewa kwanza tattoo, anaelewa anafanya nini, anamaanisha nini anapotaka kuchora tattoo. Kwa hiyo cha kwanza kabla sijafanya kazi huwa namshauri mteja akiridhia, kwa sababu tattoo ina maumivu yake pia. Kwa hiyo mteja akisharidhia namuelekeza, na kuna technique za kufanya. Sio kila mchora tattoo anaumiza. Inategemea na mkono wa mtu na technique. Kuna technique za kufanya mtu, ndio maana unakuta unaweza nikachora kazi kubwa ya mtu mara siku moja na akamaliza. Tofauti na watu wengine wanafanya kwa session, unakuta leo kafanya outline, anakaa mwezi anafanya shading labda nyekundu, anakaa tena mwezi anafanya. Lakini mimi naweza nikafanya kazi yote kwa siku moja na mteja akamaliza na kesho yake akarudi tena.
Okay.
Ya mfano mimi na mteja Zanzibar nimefanya naye kazi almost siku 4 mfululizo. Yaani tattoo amechora mikono, amechora mkono huu siku ya kwanza, siku ya pili akamalizia bega, siku ya tatu tukamia mkono mwingine akamalizia bega.
Tattoo moja hiyo?
Siku 4 mfululizo, yani anafanya leo kesho. Ingekuwa sasa ni mtu mwingine anashindwa kutumia technique za kufanya, maana yake mteja anaumia sana, anashindwa kumaliza na vitu kama hivyo.
Okay.
Ya, kwa hiyo mara nyingi huwa ni rahisi mimi kumteka mteja na kumfanya aweze kuchora kwa sababu nina experience ya hiyo kitu.
Okay. Sawa, tunafahamu kuchora tattoo kuna maumivu yake ambayo mtu anakutana nayo.
Yeah.
Hivi unaruhusiwa kutumia painkiller before ya kuchora tattoo au kuchoma hata ganzi labda ili usisikie maumivu?
Hapana, ndio maana duniani kote tunatumia mfumo huu, tunachora tattoo bila ganzi, hairuhusiwi.
Kwa nini?
Kwa mfano ukitaka kutumia ganzi kwanza, inatakiwa umesoma mambo ya hospitality, mambo ya doctor, sijui vitu kama hivyo. Inabidi uwe na vitu kama hivyo. Sasa si unakuta asilimia nyingi ya maartist sisi vipaji vyetu ni kuchora. Kwa hiyo haturuhusiwi kwanza kutumia hivyo vitu. Yaani ni mpaka uwe na kibali labda. Na pia tattoo ni tuseme ni urembo wenye maumivu yake. Ushaelewa?
Lazima uyafeel kwanza.
Lazima uya feel. Ina maumivu na ni gharama sana.
Yeah, tattoo ni gharama. Ndio maana sio kila mtu anaweza kawa nayo. Ingekuwa ni rahisi ungekuta kila mtu mtaani anayo.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa experience yako, sehemu gani ambayo mtu akichora tattoo anapata sana maumivu kwenye mwili?
Kwa experience yangu kwa sehemu ambazo hazina nyama. Nyama nyama, mfano mikono, kwenye sehemu za ugoko, miguu, wanawake kiunoni pale, kwa sababu lazima abendi pana nyoka, kwa pale panakuwa na maumivu kiasi.
Kama zipi? Okay.
Lakini sehemu ambazo zina nyama nyama hizi fresh watu wanachora. Yaani maumivu yapo lakini sio kama sehemu ambayo, kwa sababu nyama pale ni maana yake ni mfupa, na ni sehemu ambayo ina nyama maana yake ni ngozi na mfupa, no? Kwa hiyo inakuwa kidogo mashine inakuwa inaumiza.
Okay.
Lakini ikiwa ni kawaida tu sehemu ambayo kwa mfano kifua sijui easy.
Okay.
Yeah.
Sawa, kila mchoro kwenye tattoo na maana yake.
Yeah.
Lakini moja kati ya mchoro ambao ningependa sana kufahamu maana yake ni nini ni mchoro wa karata. Karata ina maana gani? Kwenye watu wengi wanapenda kuchora karata. Ni hiyo ina maana gani au nanga ile?
Tukianzia kwenye karata, unajua kuna kila mtu anajua jinsi gani anaitumia tattoo. Kuna mtu mwingine anachora karata kwa sababu labda yeye ni mchezaji mzuri wa kamari. Kuna mwingine anatumia karata labda kwa sababu ya ile jokeri, sijui ana maana zao. Kwa mfano mtu anakuja, mtu anataka mimi nimpe idea, mimi lazima nimpe idea ambayo ninajua maana yake. Lakini mtu anayekuja na idea yake, sana sana unaweza kumuuliza mteja hii inamaanisha nini asikujibu, kutokana na kwamba yeye ndo anajua inamaanisha nini. Lakini mara nyingi mtu anayechora mfano nanga, nanga ni mabaharia, watu ambao wanadeal na mambo ya bahari sana, meli na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi mtu hawezi kuchora tattoo kama hajui maana yake. Huwezi kuiga mimi mfano unaona leo nimechora shingoni hivi na kesho utaki kama hii. Lazima ujue maana yake. Ndio pale pale narudi kwamba mteja mimi siwezi kufanya naye kazi mpaka nimshauri. Yaani sitamani hela ya mtu kwanza before sijajua kazi yangu nitaifanyaje na mtu anaridhika vipi. Na pia nafikiria nikimfanyia hivi kesho naweza nikafanya kitu kibaya kikaniharibia kazi pia mimi, naelewa.
Okay.
Kwa lazima umshauri mteja, lazima ujue anamaanisha nini, ana experience gani na yeye kuhusu tattoo na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, nafahamu kwamba michoro hii ina maana yake pia.
Yeah.
Ulishawahi kumchora mtu tattoo akapata changamoto yoyote? Au anasema kwamba kuna mchoro fulani hata ndani ya nyumba waga anasema ukiweka mdoli fulani bana, unaweza ukashangaa usiku ukaanza kuona vitu vya ajabu, au ukiwa na picha fulani ndani ya nyumba unaweza ukashangaa unaona vitu fulani vya ajabu. Kwenye kuchora tattoo kuna mteja ashawahi kuchora tattoo au kwenye experience yako kusikia au kushuhudia mtu ambaye amechora tattoo lakini akaanza kupata mambo fulani ya kimiujiza akaanza kumtokea kwa sababu ya mchoro ambao ameweka kwenye mwili wake?
Yeah, hiyo ipo.
Na ulikuwa mchoro gani huo?
Kuna mshikaji mmoja ni mshikaji wangu yani. Cha kwanza alikuwa apendi tattoo. Nafikiri katika mambo ya mila zao. Akaja akapata mwanamke. Akapata mwanamke akamchora yule mwanamke kwenye upande wa ubavu wa kushoto.
Yaani yeye ndo kamchora mwanamke.
Akamchora mwanamke wake. Nafikiri nimeiposti siku 3-4 hizi zilizopita kwenye page yangu. Baada ya kumchora mwanamke wake, kitu kwanza siku ya alipochora kesho yake akaamka na bonge la jipu, kama jipu kwanza, yani alieleweka ni jipu limetoka usiku asubuhi lishaiva, yani ni jipu la miujiza. Kiasi kwamba tukaanza kujiuliza ni tumekosea au la. Wameenda wameenda, baada ya muda akawa ni mtu matatizo, mara kazini hakueleweki, mara kafukuzwa kazi, mara sijui imekuaje.
Serious?
Serious. Baada ya hapo akaja akagundua yule mwanamke kwanza ana mambo mengi ya ajabu. Wameachana tu na mke wake hivi, tukabadilisha ile tattoo, akarudishwa kazini.
Yeah.
Yaani siku ambayo tumemchora, tumekuja kucover ile tattoo ya mke wake ubavuni. Kwanza kupata tena jipu, pili akarudishwa kazini. Siku hiyo tumefanya kazi, kesho yake asubuhi ananiambia kaka, huwezi amini nimepigwa simu na bosi nataka nirudi kazini. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo.
Kwa hiyo mwanamke alikuwa mambo ya kishirikina.
Itakusielewi ni mchafu. Unajua kwa sometimes unaweza kukuta unaishi na mtu hana mnyota na wewe, yani ana uchafu wake ambao anaufanya nyuma.
Oh.
Ya, na pia nilishamchora mtu tattoo aliteseka pia usiku, yani katika kumchora kesho yake anataka kufuta, yani asubuhi anakuja hivyo hivyo kuandika jina la mtu, kaandika jina la mwanamke pia.
Tattoo gani?
Kwa hiyo akateseka sana kiasi kwamba usiku anaanza yani ametoka kufanya kazi jioni kama saa 12 hivi na nusu, saa 1 hivi.
Okay.
Usiku kucha ananipigia simu, bwana Testa, kesho nataka uje kunifuta, sijui naota vitu vya ajabu. Na kweli baada ya kumbadilisha ile tattoo ikawa hivyo. Vitu ni vingi, yani kuna ndio maana nasema mtu lazima ajue anamaanisha kitu anachokichora kinamaanisha nini.
Okay.
Kwa sababu kuna watu kwenye magugo huko wanachora vitu vinamaanisha mambo ya mila zao huko, mambo ya mizimu yao nini. So unakuta mtu ni kitu kizuri, mtu kinavutia, lakini hujui maana yake, unatamani kae kwenye mwili wako. Kwa hiyo vitu kama hivyo pia vina ishara mbaya. Na out of everything, usipochora kitu unachokijua, unaweza ukachora kitu ukaenda nchi za watu kwa kina maana mbaya, labda kina maana umechora mwanaume, labda mwanaume rijali, lakini unakuta kinamaanisha labda wewe ni gay.
Ah, okay.
Ukafika ile symbol uliochora inamaanisha ukafika kule wanakuchukulia hivyo. Kwa hiyo umetoka huko uelewi chochote. Kwa hiyo kumbe wewe ni mtu mzima.
Kumbe mzima tu.
Kwa hiyo inabidi vitu uelewe. Uelewe unachotaka kukifanya kina maana gani.
Okay.
Ndio maana ya art ya tattoo. Tattoo ni kitu ambacho kwa sababu ni kitu unaweka kwenye ngozi bro, unaelewa? Kwa hiyo inabidi ujue, ufikirie miaka 5, 6, 7 kuendelea mbele. Hiki kitu unachokiweka kitasaidia, kitaninufaisha vipi au sita regret mimi mwenyewe baadaye. Yeah.
Unastahimili vipi vishawishi vya dada zetu? Kwa sababu najua hii kazi kuna mtu anakuja, bwana nichore tattoo kwenye paja, nichore tattoo sijui hapa kwenye kiuno, kwenye nini, na mahusiano yako hayayumbi kutokana na hizi tattoo ambazo unazichora. Mahusiano pia hata ya nyumbani kwenu kuonekana labda unafanya kazi fulani vya kimieusho sana.
Kitu cha kwanza nachoweza kusema, kazi duniani nakwambia hamna kazi rahisi. Lakini naamini pia duniani hamna kazi ngumu kama kuchora tattoo. Tattoo ni kazi ngumu bro sana. Sasa tukija kwenye swala la changamoto, mimi mwanaume, si unaelewa? Unakutana na kazi ngumu. But ukifikiria tayari unasema kuna swala la mke na vitu kama, mimi ni mwanaume na mke na mtoto. Na namshukuru Mungu nimepata mke ambaye ni muelewa. Anaelewa, lakini pia kuna saa unaona kabisa kuna ugumu anapitia. Yaani kwa sababu unasema niko naye, kuna kazi zinatokea yupo, kazi za uchi, mtu anataka kuchora kwenye makalio, mtu anataka kuchora kwenye uchi kabisa. Kwa hiyo namwambia mama kuna kiasi fulani cha hela kinaingia kwa kazi hii, tunafanyaje? Ananiambia fanya, lakini ninapofanya namuona tu kwamba nikishafanya mteja akiondoka vizuri hela imeingia anafurahi.
Okay, hivi mazingira sehemu ya kuchora tattoo ina determine ya gharama.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni kazi, kazi.
Mfano mtu akwambia nichore tattoo hapa mkononi, mwanamke wewe mwingine anakuja kwambia nichore hapa sehemu zangu za siri, gharama zake ziko juu kidogo kwenye baadhi ya sehemu.
Yeah, tattoo inategemea na kazi. Mtu kwa mfano mtu anaweza kutumia picha kabla hujajua anataka kuichora wapi kwanza. Kwamba mimi nataka kuichora ile picha, ukiangalia tu unajua ni gharama. Yaani ukiangalia ile picha unajua kazi yake ni gharama.
Gharama ya kihisia, gharama ya muda.
Gharama kwanza, yani kabla hajakwambia anataka kuchora wapi, yaani mfano anakutumia anataka kuchora labda kichwa cha twiga sehemu fulani. Hujui labda ni inakuwaje. Kwa hiyo unakuta ile picha unapoiangalia unajua hii kazi nitaifanya itakuwa ni ngumu, kwa hiyo lazima itakuwa ni gharama. Kwa hiyo baadaye anakuja kukuambia labda nataka nichore kwa kidogo, lazima gharama itakuwa, kwa sababu ni kazi ngumu, sijui unaelewa.
Yaani hapo unafidia gharama za muda, gharama pia ya maumivu ya kihisia ambayo unakutana nayo.
Yeah. Yeah, kwa kifupi bro, inatesa, ni kazi inayotesa.
Okay.
Kwa mfano kihisia tu, mtu anakuja anavua nguo mbele yako, lazima hata kama utaongea mbele za watu, mimi siwezi fanya kitu, lakini ukiwa pale kwenye ile tukio kidogo lazima kuna jinsi kiwanaume utawaza. Yaani lazima huwezi kuwaza eti mimi nawaza tu kazi. Kibinadamu inatokea unawaza vitu, inatesa. Kwa hiyo ili kuepusha na yale mateso lazima gharama iwe kubwa.
Gharama kidogo.
Yaani bora iwe kubwa ashindwe kufanya kazi kuliko iwe ndogo afu aje uingize ile tamaa. Ndio ukishamuingiza mtu kwenye gharama ndogo afu kazi ni anachora mauchi uchi, itafika time lazima utaingia kwenye tamaa.
Okay.
Kwa bora umpe gharama ili kumkataa. Yaani akiweza mnafanya kazi, mtafanya kazi kigumu hivyo hivyo maisha yataendelea.
Okay.
So anakuja kazi anakuambia nakupa 10,000 afu unamchora kazi afu haieleweki, inakuwa kidogo ngumu. So unaelewa? Yeah.
Sawa. Moja kati ya story ambayo nilikutana nayo nikasema ngoja nimtafute Testa bana tuambie kuhusiana na hili. Pole sana bwana, nisikia ulipata majanga.
Ya katikati hapa nilipata majanga kidogo, lakini namshukuru Mungu kama hivi niko hai, niko na afya, mmenikuta niko salama na vitu kama hivyo.
Okay. Sawa. Sijui kama nitakuwa niko ndani ya mamlaka au niko nje ya mamlaka au nastahili kulijua hili, utanijibu. Moja kati ya vitu ambavyo nilikutana navyo tetesi ya kwamba ulikuwa ni moja kati ya watuhumiwa ambao walikamatwa kufuatia kuvuja kwa video za utupu za Irene Uwoya, na wewe ni mtu ambaye umemchora tattoo Irene Uwoya, na nataka nifahamu kuna ukweli wowote kwamba ulishikiliwa kwa sababu ya ishu hiyo?
Ya kwanza kabisa ni kweli nilipata matatizo hapa katikati na ni kweli nilihusishwa na video zinazosemekana sijui ni za IRENE UWOYA kwamba mimi ndo nilihusika kuzivujisha, which is not true. Na sijui ilikuwaje. Mimi ni mtu ninafanya biashara ya tattoo, unajua. IRENE UWOYA out of everything ni mshikaji wangu long time. Tuna miaka mingi sana. Nimeshamkaribia tattoo zake zote nimemchora mimi. And kuna time hapa katikati tuliingia kwenye date, tumedate 2017 18.
Ushawahi kudate na IRENE UWOYA pia?
Yeah, tulisha date hapa katikati.
2017, 2018.
18 hapo
Afu mtu wa Arusha pia.
ya Arusha. So
Ilikuwa before Dogo Janja au kabla Dogo Janja?
ilikuwa after Dogo Janja. Nafikiri baada ya Dogo Janja na mimi hapo katikati tukawa hivyo. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo sitaweza kuweka kwenye media.
Na pia hata mambo ya polisi sitaweza kuongea kwa sababu ni kesi ambayo bado tayari ipo mahakamani. Kwa hiyo nasubiri, na kesi bado inaendelea, bado inaendelea kwenda mahakamani. Nachoshindwa kuelewa ni kwamba sielewi kwa nini nilishikwa mimi, kwa sababu ukweli unajua unabaki kuwa ukweli. Mwisho siku nafikiri kutokana na kwamba mazingira nilivyoona mimi ni watu walimpelekea, mimi hakuongea na mimi direct kwamba Testa umefanya hivi na hivi na hivi. Mimi ni watu ninavyoelewa mimi, watu walimfuata wakamwambia bwana Testa ndio hivi na hivi, anazo hizo videos sijui na vitu kama hivyo. Lakini mimi hakuniuliza sana sana, nilikuja nikachukuliwa nikapelekwa polisi, kikatokea kilichotokea, na sasa hivi ni kesi ipo kule kama ninavyokuambia, so bado tunaendelea, tujui hatima yake itakuwaje.
Pole sana.
Lakini yeah.
Pengine baada ya kutoka sasa umepata nafasi ya kuzungumza na IRENE UWOYA mwenyewe, labda kumweleza labda ukweli ambao unachokifahamu wewe.
Hapana, sijapata nafasi kutokana na kwamba cha kwanza niko nje kwa dhamana, na ukiwa nje kwa dhamana unajua kuna vitu vya kufuata, kuna utakiwi kusafiri, utakiwi kufanya nini. Kwa hiyo bado sielewi mpaka tutajua mwisho wake, kwa sababu bado tupo, tutaendelea kujua, na as long as nipo nje naendelea kufuatilia na naamini kila kitu kitaenda sawa.
Okay.
Yeah.
Wakati mna date na IRENE UWOYA, mlichagua penzi lenu kuwa la siri?
Mapenzi siku zote huwaga ni asili, mapenzi ya huwaga yanazungumza yenyewe. Yeah, tulitokea time tukadate na tukafikia time tukaona hatuwezi kuendelea kutokana na mimi sio mtu wa media sana. Mimi media nipo kwa ajili ya mambo ya tattoo kama hivi, na mapenzi yangu mimi ndo maana hayaonekani kwenye media. Kwa hiyo ikafika time kila mtu akaendelea na 18 zake, yeye akaingia kwenye 18 zake, mimi 18, lakini bado akawa ni mtu ambaye tuko karibu.
Mnawasiliana fresh.
Ya, tunawasiliana kila kitu, yani anakitaka tattoo, vitu vingine yani hivi tunaalikana kwenye parts hivyo.
Okay.
So at the end of the time ikatokea iliyotokea. Unajua kila kitu kinatokea kwa sababu. Kwa hiyo mimi sikujua sababu, bado sijajua sababu ya kile kitu kilichotokea. Lakini namshukuru Mungu. Unajua kila kitu kinatokea pia kujifunza, unajua mipaka yako kwenye jamii na inakuaje na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah, so at the end of the time ni mtu ambaye ninamheshimu, tukaona kama tulishafanya maisha, ameshani support, nimeshamsupport, tumesapotiana in short. At the end of the time imetokea kilichotokea. Kwa hiyo mimi namwachia Mwenyezi Mungu.
Okay.
Yeah, at the end of the time itafahamika tu.
Okay. Kweli ukweli uko vipi?
Ya ukweli uko vipi. Lakini mimi 100% sio mtu ambaye nimehusika kuzivujisha zile video kutokana na kwamba ninaelewa ni mtu ana baba na mama na mtoto na familia, jamii inamzunguka, ni kioo cha jamii, mwenyewe na ndugu zangu na dada zangu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sina akili za kipumbavu kiasi hicho kufikia vile. Lakini tayari ishatokea na nikawa victim, mimi ndo mimi. Kwa hiyo
Ulikuwa peke yako au mlikuwa wengi wengi?
kwa mimi nimekamatwa peke yangu. Yeah.
Okay.
Na nafikiri kitu kikubwa nachoweza kuongea, unajua sometimes kuna mapenzi ukiingia na kuletea mikosi. Kwa sababu hata kipindi naanza na IRENE UWOYA kuna vitu vingi vilitokea vya ajabu ajabu, yeye mwenyewe ni mshahidi anajua. Na ndio vilifanya sisi tukashindwa kuendelea. Yaani tulipoanza naye kuna vitu kwenye maisha vikaanza mara kugombana na washikaji, kama Dogo Janja ni mshikaji wangu, mdogo wangu.
Alikuwa mshikaji wako before ya kuwa na IRENE UWOYA?
Yeah. Yeah, alikuwa mshikaji before, tumekaa naye mpaka ghetto nini.
Geto moja.
Ghetto moja Sinza, nilikuwa kipindi anaishi na IRENE UWOYA Makongo, tulikuwa tunakaa as family.
Sasa ilikuwaje sasa
Katika maisha kuna wewe mwenyewe unaweza kutoa umekaa na mtu huwezi jua kesho itakuwaje. Kwa hiyo ikatokea issue sio hiyo, issue maisha yanavyoenda.
sasa wewe unarudisha shemeji yako kweli rafiki yako?
Unaweza je, kama walikuwa wameshaachana afu mimi ndo nikaa
Sawa, wameshaachana. Yaani huo yani kuthubutu kudate na mtu ambaye ex wa rafiki yako.
inatokea. Inatokea kwa sababu mapenzi ni hisia, mapenzi haimaanishi ni ex au nani. Kwa sababu
Kwa kipindi wakati wao wako pamoja, wewe moyoni kuna jambo lilikuwa linakufurukuta.
inawezekana yeye ndo alikuwa jambo linamfurukuta, huwezi jua.
Nani alikuwa kwanza kumfuata mwenzake?
Yeye ndo alikuwa kwanza kunifuata mimi.
Au kuhisi kwamba anataka kumuumiza rafiki yako wa karibu na unampoteza rafiki yako wa muhimu sana?
Umeshasema alikuwa ex.
Sawa ni ex, lakini Dogo Janja ni mwanao, mshikaji wako, mmeishi ghetto pamoja.
Alikuwa anajua kama mshikaji wangu alikuwa anajua hii process zote zinavyoenda. Bwana Utesta na Dogo na Irene sasa hivi kuna kitu kinaendelea. Na unajua wanaume kwa kifupi, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ulimwambia Dogo Janja kwamba
Kwa kifupi wanaume tunaweza tukakaa hivi tulikuwa tunasema bwana unajua mimi nimetoka na fulani fulani imekuwa hivi na hivi. Ah, we piga bwana, endelea. Sio zipo.
yule alikuwa mkeo, unajua sio msichana tu ambaye muokota.
Ya, na kipindi alikuwa mke wake tulikuwa tunaheshimu kwa sababu ndoa sio taasisi ya washikaji. Tulikuwa tunaheshimu hilo. Baada ya ndoa kufa nafasi zinabaki wazi.
Wewe na Dogo Janja mlitofautiana kisa nini? Maana mpaka sasa inaonekana kwamba hamna ushikaji tena.
Ushikaji sio lazima sometimes, na tunakuwa tunaishi maisha, unajua huwezi jua kesho inakuwaje. Unaweza kuwa tunaongea leo vizuri, kesho tusiongee. Maisha yako hivyo, kuna kupanda, kuna kushuka.
Huoni kwamba unaogopesha washikaji zako kukuweka karibu na wasichana wao?
Hapana, ni wao tu waambie wasichana wao Wawe makini. Wachague wasichana ambao wako makini na maisha yao na vitu kama hivyo. Yeah, kwa sababu maisha ya mapenzi hayana formula.
Oh, jamani nimesikia mambo hayo.
Yeah, ni kweli bro. Na
Ila wote mnatoka Arusha na Dogo Janja. Hata simu hampigiani sasa.
kama nilivyokuambia hapo mwanzo, kuna mapenzi ukiingia na kuletea mikosi. Ndio kama hivi umeona sasa.
Kwa hiyo kuletea mkosi.
Kuna mikosi ndio maana mara sijajiingiza hisia, unajua unaweza kukaa na mtu, unaweza kukutana hata na mtu kwenye daladala, umetoka nyumbani umemwacha mke wako na ikawa hivyo.
Wewe ukuingia ulijiingiza. Kwa hiyo mahusiano yako na IRENE UWOYA alikuletea mikosi.
Mikosi mingi sana. Ndio maana kama wanavyosema na Dogo Janja tuongei, washikaji kibao.
Kwa nini hakuwa hataki kuongea nawe wakati upo na IRENE UWOYA? Sio kwamba wana alikukataa kwa sababu ulimsaliti mchizi.
Hapana, sio kweli. Haikuwa hivyo. Na mimi siwezi kusema nimemsaliti mchizi. Mchizi mwenyewe ukweli anao, ndio maana anaishi, ndio maana mwenyewe ali move on. Ushaelewa? Dogo Janja kwani yuko na IRENE UWOYA sasa hivi?
Hamna.
Yeah, kwa alisha move on maana yake, si ndio?
Lakini hawezi kukuweka karibu tena.
Na hamna kuniweka karibu kwa sababu wanaume ndio tunawezekana, you never know.
Mtu mbaya.
Inawezekana kesho akaja akapata akili akajua kwamba Testa hana ubaya. Ushaelewa? Ndio maana vitu vimetokea hivi ili aone pia kwamba hata yeye mwenyewe akuwa sehemu sahihi, inawezekana. Ndio maana iko. Unajua sometimes Mungu anakutoa kwenye jaribu. Yaani kwenye jaribu kuna njia nyingi za kutoka. Kwa hiyo Dogo Janja sasa hivi anaweza kaonekana yuko na amani kutokana na Mungu alimtoa kwenye giza, si ndio? Na mimi kunaweza kukuta nilikuwa niko sehemu sahihi nikaingia kwa IRENE UWOYA nikawa nimeingia kwenye giza. Ndio maana Mungu kanionyesha mpaka sasa hivi kwamba unatakiwa ukae mbali na huyo mtu labda na vitu kama hivyo.
Na mkosi unaendelea, mkosi umefika kituoni sasa.
Ya, na unaisha. Unajua ukishajua mkosi, ukishaona hapa pana mkosi mzee, unajua jinsi ya kuutoa.
Sawa bwana, haina noma. Mtu akitaka kufuatilia Instagram kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia anataka kuwa customer wako kuchora tattoo.
Bwana, kwenye mitandao ya kijamii napatikana Instagram kwa jina la Testa Tattoo Inc, Testa_tattoo_inc. Na Facebook hivyo hivyo, YouTube Testa Tattoo, na namba zangu ziko pale, information zote zinapatikana pale kwenye page yangu ya IG Testa_tattoo_inc.
Okay.
Ya, kwa watu wakitaka tattoo wananicheck pale, na kama hivi kipindi cha mwaka unaisha tuna offer kibao nini, punguzo la bei kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo ni watu kucheki na Fundi Ngozi TZ. Nawakumbusha kwamba tushare vifaa, kila mteja na kifaa chake, pia waangalie pages, hatuposti si picha za nje, sijui kazi za watu za nje, sisi tunafanya kazi Tanzania na sio lazima watu waende nje sasa hivi. Waangalie Testa Tattoo page yangu, then watapata majibu pale.
Okay.
Kila kitu kiko pale, namba za simu nini.
Okay.
Yeah.
Bana, anaitwa Fundi Ngozi. Njoo kwake uchore tattoo, lakini jitahidi kama unakuja na mtu wako basi mtu wako awe na imani au ametulia vizuri, maana chochote kinaweza kutokea. Mimi naitwa Ricky, behind the camera naitwa Mansur. This is Rick Media. Bye bye.